Uhali gani ndugu Mtanzania, jina langu naitwa Godfrey Mwang'onda. Karibu katika chaneli yangu ya Gigantic Pro 10 kuweza kupata ujuzi mbalimbali katika chaneli yangu. Please naomba usisahau kusubscribe, pia minya button nyekundu hiyo mpaka itokee nyeusi. Usisahau kuminya kengele, pia ukalike na kucomment, ikiwezekana ukashare. Okay. Sasa uhali gani ndugu mtazamaji, natumai ya kuwa u mzima kiafya, kiakili pia na kimwili. Karibu katika chaneli yangu ya Gigantic Pro 10. Jina langu naitwa Godfrey Mwang'onda. Leo hii katika hiki kipindi nitaenda kuweza kukufundisha ni namna gani unaweza ukadownload kit application yoyote ile inayopatikana katika Play Store bure. Mara nyingi umekuwa ukienda katika Play Store jaribu kudownload application yoyote ya muhimu zaidi, wanakuambia application in purchase. Kwa mfano nitaenda kuonesha mfano kitu kimoja. Baada ya application ya App Store, Google Play Store kufunguka, tutaenda kusearch application yoyote ile tuweze kupata ni namna gani inaweza kaa. Kwa mfano niangalie application inaitwa Lightroom. Lightroom kwa ajili ya mambo ya mapicha, picha editing. Lightroom hii hapa. Sasa hii application wanakuambia uninstall, open apps in app purchases, kwamba hii application lazima uinunue. Sasa sisi, mimi na wewe, hatuna kipato cha kuweza kuinunua hii application. Sasa ni fly iliyoje katika channel yangu ya Gigantic Pro 10 ninaenda kukufundisha moja kwa moja ni jinsi gani unaweza ukadownload application yoyote ile ya kununuliwa katika Google Play Store, lakini ukaidownload bure. Sasa ungamana na mimi moja kwa moja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yangu ili uweze kupata video nyingine nzuri nazozidi kuziandaa na kuzitupia kila siku itwapo leo. Sasa hatua ya kwanza, hakikisha kwamba simu yako inakuwa na apps ya Google. Mara nyingi smartphone apps ya Google wage inakujaga moja kwa moja automatically baada ya kuinstall simu yako. Fungua application ya Google. Ukishafungua Google, nenda ka search kitu kimoja kinaitwa Aptoide. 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 Yeah, Aptoide. Search kitu kinachoitwa Aptoide. Tafuta. Utaingia namna hiyo, itafunguka namna hiyo. Sasa Aptoide hapa juu kabisa utaona wameandika Aptoide download, find, share the best Android game and apps. Utaiminya hii hapa. Baada ya kuiminya itafunguka na hiyo. Haya, sasa mimi hii application nimesha download tayari. Kwa hiyo utaidownload moja kwa moja, huwa haisumbui tofauti na application nyingine. Ukisha download moja kwa moja utakuja kuinstall katika simu yako, itatokea namna kama hivi unavyoiona. Hii hapa Aptoide. Ni rahisi sana. Sasa wakati unapokuwa na download, labda vitu vya msingi sana kuweza kuvizingatia ni jinsi ya kuweza ku allow program yoyote iweze kufanya kazi katika Android yako. Maana utaenda katika kipengele cha setting, katika kipengele cha setting kule utaenda ku allow permission, una allow application iweze kukubaliana na kwenye simu. Ukishaweza kukubali, basi utabaki tena utainstall pia. Nadhani kama ni mwenyeji sana wa kufanya installation ya program mbalimbali kwa kupitia out of Play Store utakuwa unaelewa ninachokizungumza. Sasa baada ya kudownload application yako ya Aptoide ikifunguka namna kama hivi, utakuja hapa chini wameandika home, editor, search. Kwenye search hapo, kwenye search nitaenda kusearch, labda nitafute Lightroom ilivyokuwa. Lightroom, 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 Lightroom. Ni application nzuri sana kwenye masuala mazima ya picha editing. Nadhani imekuwa ni current, watu wengi sana wanaitumia Lightroom. Zidi kufunguka. Tuone itakavyokuwa. Okay, asante. Asante.
Nakata pisi kwa keki, tulishane kizanaki, hiki kipande cha kibaki.
Okay. Ya kwanza kabisa imeandikwa Adobe Lightroom. Sasa Adobe Lightroom utaifungua, utaiminya. Baada ya kuiminya, mimi kwa sababu nimesha install tayari, hapa itaniambia tu ni open, maana yake nita open. Niki open namna hii inaenda moja kwa moja, sijalipia fedha ya aina yoyote ile. Hii application ni bure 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 kabisa. Jina langu naitwa Godfrey Mwang'onda. Karibu kwenye chaneli yangu ya Gigantic Pro 10. Usisahau kusubscribe, kulike pia na kucomment.
Usisahau ili kuweza kupata video nyingine nzuri kabisa, naamini utakuwa ni mtu wa kwanza kuwa outdate kila siku. Asante sana.